Zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tumeitana hapa kuja kuzungumza, kufanya mazungumzo nyeti, mazungumzo ya kinchi. Lakini kwa sababu ni mkutano wa viongozi wa kidini, wako maaskofu wa makanisa mbalimbali na madhehebu mbalimbali, wako wachungaji wa makanisa mbalimbali na madhehebu mbalimbali, wako mashehe na wahubiri wa kimataifa. Sasa mimi kama mwenyekiti na msemaji napenda nianze kukaribisha waombaji kwanza. Tuna waombaji wawili, askofu mmoja na mchungaji mmoja, na tutakuwa na shekhe mmoja na mwalimu wa dini ya Kiislamu mmoja. Kwa hiyo tutaanza na baba Askofu Geoffrey kama sikosei. Baba Askofu, karibu sana kwa ajili ya maombi, na nitapenda kila mchungaji atasimama, atakuja hapa ajitambulishe, kwa sababu ni wengi sana wachungaji, hatuwezi kusema wote, viongozi ni wengi sana. Karibu baba askofu kwa ajili ya maombi. Naam, anafungua kwa maombi.
Tuombe. Baba, katika jina lako takatifu, tuko mbele zako wakati huu, majira haya. Umesema tukusanyapo, tukutanapo, tuombe kwa jina lako. Nasi tuko hapa kwa ajili ya kuomba kupitia jina lako. Tunapoanza shughuli yetu na ratiba yetu, tunakualika e Mfalme uhusike katikati ya maisha yetu. E Mungu, onekana Jehova Jireh, Jehova Nisi, Elohim Adonai. Tunakusihi Mungu uanze pamoja nasi. Tunasihi Mungu unyoshe mkono wako usiopungua juu ya maisha yetu. Tuongoze, ongoza hatua zetu, ongoza mioyo yetu, ongoza ulimi na vinywa vyetu. E Mungu wa mbingu na nchi, tunapinga hila za adui, tunakataa uharibifu, tunakataa upinzani, tunakataa giza kwa jina la Yesu. Bali Mungu, uso wako tuongoze, jicho lako litutazame kwa wepesi, na mkono wako unyoshe juu yetu, uachilie baraka na amani kwenye maisha yetu. Ninatangaza, ninaweka wakfu kikao hichi, tutakapoanza rasmi, Mungu uanze nasi kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Asante sana, asante sana baba askofu, Mungu akubariki. Sasa ni wakati wa kuomba mchungaji Ayubu. Mchungaji Ayubu, kama upo, karibu kwa ajili ya maombi ili tuweze kuendelea na ngo ya pili. Karibu baba mchungaji.
Basi kwa kumheshimu Mungu ametuumba tufunike macho kwa imani. Okay, tufunike macho kwa kumheshimu aliyetuumba. Mungu uliyeziumba mbingu na ardhi, vyote vionekanavyo na visivyoonekana, vitambavyo na visivyotambaa. Asante kwa neema, rehema, fadhila, matendo yako Bwana vile ya ajabu, kutupa nguvu, kutupa uzima, kutupa amani, kutupa afya, hatimaye kutuongoza katika vyombo vya moto tumevitumia navyo vimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu, hatukatuleta pamoja kama watu wako katika ukumbi huu, tukijua katika hili ambalo limetuleta utatusimamia wewe, ili kuona kila kitu kimeenda sawasawa na utukufu umekurudia wewe. Ninaomba uwepo wako e Bwana utawale mahali hapa, tupe hekima kila moja wa watumishi wako wote walioko mahali hapa, ili kuona hekima imetumika na katika mazungumzo na kila kitu kimeenda sawasawa kwa utukufu wa jina la mwanao Yesu Kristo. Anza nasi e Muumbaji, maliza pamoja nasi, maana umesema pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Ni kweli tunakiri, pasipo e Muumbaji hatuwezi neno lolote, lakini ukianza pamoja nasi na imani, kila kitu kitaenda sawasawa na utukufu utakurudia wewe pekee. Amen.
Asante baba, asante sana. Nafikiri maombi ya viongozi wa makanisa au wa Kikristo wameomba wawili, Sasa nichukue nafasi kumkaribisha shekhe kutoka mkoa wa Morogoro. Sio shekhe wa mkoa, shekhe kutoka mkoa wa Morogoro ambaye atakuja kuomba dua, anaitwa Shekhe Jafar. Tafadhali mashkura, tafadhali kwa ajili ya maombi ili tuendelee na mambo mengine.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa hadina lil haqqi wa ila tariqin mustaqim. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Aya, sasa tunamkaribisha kwa ajili ya maombi upande wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abubakar Kada. Tafadhali mashkura kwa ajili ya maombi Sheikh Abubakar Kada.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu, tunakuomba, tumekusanyika kwa ajili ya nchi hii ya Rabbil Alamina. Tunakuomba utukinge na kila aina ya shari ya Rabbil Alamina. Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako tunakuomba katika masiku haya matukufu ya Rabbil Alamina. Mwenyezi Mungu, kila ajaye kwa shari kwa ajili ya nchi hii irejeshe shari hiyo kwake ya Rabbil Alamina. Uwakinge wa Tanzania wote ya Rabbil Alamina kwa baraka na kwa uwezo wako ya Rabbil Alamina. Kila anayekusudia ubaya katika nchi ya Rabbi mrejeshee na kizazi chake ya Rabbil Alamina. Uwakinge wa Tanzania wote wa mwanzo mpaka wa mwisho ya Rabbil Alamina. Utuepushe na husuda ya Rabbil Alamina kwa baraka zako na kwa uwezo wako ya Rabbil Alamina. Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa ajili ya viongozi wa nchi ya Rabbil Alamina. Tunakuomba umkinge rais ya Rabbil Alamina, uwakinge makamu wa rais ya Rabbil Alamina, na waziri mkuu ya Rabbil Alamina, na baraza lote la mawaziri ya Rabbil Alamina, na wakuu wa mikoa wote ya Rabbil Alamina, na wakuu wa wilaya wote ya Rabbil Alamina, na vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi ya Rabbil Alamina. Wapatie ulinzi kutoka juu yao ya Rabbil Alamina, ulinzi kutoka chini yao ya Rabbil Alamina, ulinzi kutoka pembeni ya Rabbil Alamina, ulinzi kutoka kulia na kushoto ya Rabbil Alamina, kwa uwezo wako na kwa baraka zako ya Rabbil Alamina. Hakuna mwenye kuombwa isipokuwa ni wewe ya Rabbil Alamina, kwa baraka zako na kwa uwezo wako ya Rabbil Alamina. Mwenyezi Mungu, nakuomba toa vifundo katika nafsi zetu ya Rabbil Alamina. Watanzania wote wenye husuda na vijicho utuondolee ya Rabbil Alamina, kwa uwezo wako na kwa rehema yako ya Rabbil Alamina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi Rabbil Alamin.
Asante sana Sheikh Abubakar Kada, asante sana. Ndugu zangu viongozi wa dini mlioko hapa, mabibi na mabwana, wachungaji, maaskofu na mashehe, awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukaribisha, kwa kutuwezesha kufika katika mkutano wetu huu. Tumekusanyika kwa jambo moja tu, kuja kujadili masuala mbalimbali ya kinchi, kufanya maombi kwenye nchi na viongozi wetu wa nchi. Tunajua kwamba bila nchi tulivu hapata kuwa na shekhe wala mchungaji wala imamu wala askofu. Uwepo wa askofu wa mchungaji au shekhe au imamu ni mazingira mazuri ya taifa letu, umoja wetu. Na ukitaka kuamini tuna umoja wa Tanzania, hatuna vita ya dini. Angalia tulivyokaa hapa. Hapa tuna Wakristo, hapa tuna Waislamu. Mabwana, kuna nchi tumefika sisi hatuwezi kukaa namna hii. Yaani huu ni ukweli kabisa, hatuwezi kukaa. Kuna nchi zipo, akionekana askofu tu zimekwisha siku zake. Kuna nchi zipo, ukienda Ethiopia ukisimama ukisema Yesu si Mungu, hapo hapo wanashughulika na wewe, hapo hapo. Ziko nchi ukionekana ni shekhe, askofu au mchungaji unasema Yesu ni Mungu, hapo hapo wanashughulika na wewe. Somalia hapo, Somalia hapo, wakikuona tu umebeba hata msalaba umekwisha. Ukienda Ethiopia ukionekana umebeba msaafu, kuna maeneo, kuna miji Ethiopia ukifika ukipinga tu Yesu sio Mungu, wanashughulika nawe pale pale na watu wote wanasema amina. Lakini Tanzania mabwana, ni nchi ambayo Mungu ametuneemesha.
Sasa tatizo, neema hii ya nchi yetu bila kutafuna maneno itavurugwa na wanasiasa, wala sio viongozi wa dini. Viongozi wa dini wanakuwa ni mamluki. Huu ndio ukweli, na naomba tukija hapa tuseme tu kweli. Tufike sehemu tusiwe tuna tabia kutafuna maneno, kwa sababu mtu mmoja jana kanipigia simu anasema, wo, iko siku mnasema ukweli lakini ukweli huo utawagharimu. Iko siku serikali ikiondoka itakayokuja mtajuta. Sasa mtu ananiambia nitajuta nini? Kumbe wewe umekaa pembeni uchukue serikali uje utese viongozi wa dini. Hivi kwa akili ya kawaida Mungu atakupa hiyo serikali? Lazima tufike sehemu tuvumiliane, tupime tunayotaka kuyasema. Sasa tunayotaka kuyasema hapa ni kujadili namna gani ili taifa liende salama, raia wake wanatakiwa waishi vipi na serikali inayowaongoza. Hatusemi serikali ya Tanzania viongozi wake ni malaika. Hapana. Huu ni ukweli, wana madhaifu kama binadamu. Na wala sisi sio wasemaji wa serikali. Sisi ni Watanzania wa kawaida, lakini tunao ya kujadili. Mfano, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu viongozi wa dini, mashehe, maaskofu na wachungaji. Juzi nimesikia hotuba ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hebu tujaribu tuwe wa kweli. Amezungumza kama Lissu hatoachiwa kwa sababu amekaa mwaka mmoja jela, juzi amefikisha mwaka. Anasema watakaa vikao na watengeneze maandamano ya nchi nzima kuishindikiza serikali imwachie mara moja mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hebu tuzungumze kama Watanzania wa kweli tunamwogopa Mungu. Wanasema Lissu ni mbovu. Ni kweli Lissu ni mbovu, hakuna anayekataa. Tukikataa tukawa ni watu wa ajabu. Alipigwa risasi. Aliyempiga mimi simjui. Kama unamjua yoyote aje aseme hapa ndio fulani alimpiga risasi. Mimi simjui, lakini najua alipigwa risasi. Wanasema ahurumiwe, akatibiwe nje. Lakini kwa akili ya kawaida, ndugu zangu viongozi wa dini, serikali sio chombo cha huruma. Watu wajue hilo. Tusio tunadanganyana humu. Serikali sio chombo cha huruma. Serikali inaongoza watu kwa kanuni, katiba na sheria. Na inapotaka lake, hata sheria inaiweka pembeni ili itimize lake kwa maslahi ya nchi. Serikali zote duniani, zote. Marekani nimeona juzi polisi mmoja akampiga kabali mwanamke yule paka anamtaja Yesu, lakini yuko kwenye kabali. Jesus Christ amepigwa kabali na polisi. Miaka 6 iliyopita niliona polisi mmoja kaua mtu, kanyonga mtu barabarani. Sisemi Tanzania polisi wafanye hivyo, msinukuu vibaya, kwa sababu watu wanachagua yale yanayowafurahisha. Nachotoa mfano. Sasa unapotuambia serikali, sisemi Lissu afungwe au Lissu ana makosa, yuko mahakamani, wala jambo lake halistahili kukaa linajadiliwa na watu kama vile tunaishindikiza mahakama. Mahakama ni chombo huru, lakini kwa sababu Lissu ni kiongozi mkubwa wa kisiasa wa nchi, ndio bado unaona watu wanazungumza haya mambo. Lakini tufika sehemu tuzungumze yale yanayotakikana kusemwa kama viongozi wa dini. Ukituambia Lissu ahurumiwe, ukienda kule gerezani, mimi nimefika gerezani, nimefika Butimba, Ukonga, Segerea, wako watu wagonjwa kuliko Lissu. Wako maalubino wenye tatizo la ngozi, hawapati mafuta yao, miili yote imeoza, wengine wana kansa, wako kule magereza. Kuna watu wamelala kwenye kitanda tu, toka akiamka asubuhi anawekewa drip na amelala na ana mpira kwa kutumia haja ndogo na hapati huruma, na yuko jela na ni mzee wa miaka 80 jela wamo. Kuna watu magereza ni viwete kabisa, hana miguu wala mikono, anatembea anatambaa kwa makalio, na hakimu kamfunga miaka 80 au miaka 50 au kafungwa maisha. Serikali haina huruma. Chombo cha huruma ni vyombo vya dini, mashehe, wachungaji, maaskofu, makanisa, misikiti. Hivyo ndio vyombo vya huruma, kwa sababu kiongozi wa dini kazi yako ni huruma kwa watu wako. Hivyo ndivyo hata Yesu Kristo alivyokuwa.
Na ndio maana Yesu katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 akasema, njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mizito, na mimi Yesu nitawapumzisha. Mjitie nira kwangu Yesu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi Yesu ni mpole sana na ni mnyenyekevu wa moyo. Sasa upole ni huruma, huwezi kuwa mpole ukiwa na kiburi. Kwa kazi kubwa ya upole na huruma ni kwa viongozi wa dini. Unyenyekevu ni kwa viongozi wa dini. Na hata Biblia imeeleza mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Hiyo ni Biblia. Qur'ani na sisi Waislamu, Mungu anatuambia yeye Mungu ndio mpa mamlaka mtakae, na yeye ndio anamnyima anayemtaka. Hata leo Mungu akitaka askofu huyu awe rais, anakuwa. Nani anapinga? Atakuwa. Mungu ndio akishataka awe, atakuwa tu. Wewe hata useme atakuwa. Iwe isiwe, atakuwa. Sasa unaposema unashindikiza Lissu atoke, ina maana unailaisia mahakama au unaituma mahakama. Ukisema maandamano, ndugu zangu, tuwe wa kweli, yale yaliyotokea tarehe 29 yalianza kuzungumzwa hivi, na sababu kubwa ilikuwa ni vyama vya siasa. Huu ndio ukweli. Watanzania wengi hatupendi ukweli, tunapenda uongo wa kudanganyana. Vyama vya siasa vilisema hakuna, kama hakuna marekebisho hakuna uchaguzi, tutasimamisha uchaguzi usifanyike. Uchaguzi ni chombo cha kikatiba, cha kisheria, cha kikanuni. Miaka iliyopita 5, 10 nyuma mlishiriki uchaguzi kwa katiba hiyo, kwa kanuni hizo, kwa sheria hizo, na mlishinda mkawa bunge. Kwa nini msiingie mkashiriki uchaguzi, then baada ya uchaguzi mkaleta complaint, dunia ikaona mnavyohujumiwa? Yakatokea kutokea watu wakafa. Na kuna watu walisema watafanya uasi. Ninao clip hapa, wala sio jambo la kuficha. Ninayo clip, Mungu ni shahidi, niko kwa viongozi wa dini, sina tatizo na hilo. Ninayo clip kwenye simu yangu. Namuona Lissu anazungumza wazi. Anasema atahakikisha wabunge wa Chadema wote wanaotegemea ubunge hawataupata ubunge. Kwa sababu kama hakuna mabadiliko ya kikatiba, wao wamesema hawatasusa uchaguzi, watausimamisha uchaguzi. Tena akaenda mbali akasema huo utakuwa ni uasi. Na akasema yeye kama jela yuko tayari kuwa Mandela wa Afrika, wa Tanzania. Mandela alikaa miaka 27, yeye kakaa mwaka mmoja anaanza kulalamika. Angalieni haya maneno yaliyotokea juzi, watu wamepata vilema, mali za watu zimechomwa, watu wamepoteza maisha, lakini tatizo ni nini? Ukimuuliza Mtanzania kwambia tatizo uchaguzi. Lakini hivi kweli kwenda kurekebisha uchaguzi hukumu yake ndio watu wachome majumba, watu wauane, watu ingie mitaani tuuawe? Siku tatu hapa Tanzania katika zile vurugu za uchaguzi, nakumbuka siku ya tatu ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Shekhe wa mkoa na mufti wa Tanzania alisema msikitini hatuendi, watu walilalamika. Siku tatu kuna watu ili atoke Dar es Salaam ndio anapata riziki ya kula, watu hawakula. Sasa leo imeanza kusemekana kwamba kuna mengine yanaandaliwa maandamano. Sasa haya lazima tuje tujadili kama viongozi wa dini na tukemee na tupingi vyama vya siasa vipo kisheria, kikatiba, watu wafanye siasa, lakini tuangalie nini cha kusema. Ndugu zangu Sudani, mimi nimefika. Ndugu zangu ni Sudani, ukifika sasa hivi Khartoum, Mbagala nzuri. Na watu walianza hivi, walisema Albashiri hatukutaki. Nendeni mkaione Libya. Tripoli ukifika sasa hivi utafikiri umefika Mbagala. Hiyo Tripoli ilikuwa mji wa historia duniani. Watu wake walikula milo mitatu wakasaza. Maisha yote yalikuwa safi, watu wanasoma bure. Lakini nendeni mkaiangalie Tripoli sasa hivi ilivyo. Mkate wanauomba, umeme wa mgao. Nendeni mkaangalia Baghdadi. Jamaa yangu moja yuko Baghdadi anafanya kazi, anaambia Bwana Mwaipopo, Baghdadi ya sasa labda mtu aende Mbagala Kigilagila sijui kule ndani, ndio Baghdadi ilivyo. Sasa pimeni haya mambo, angalieni haya mambo, tusilazimishe tu kwamba fulani, hapana.
Njia za kisheria zinaweza zikatumika na za kuvumiliana. Kwa sababu hapa mchungaji anasema Yesu Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Mimi nasema Muhammad mtume. Mchungaji anapinga wazi, anasema Muhammad sio mtume. Sasa nimlazimishe mchungaji kumwamini mtume? Mbadala wake ndio alimuua huyu. Haingia akilini. Ana uhuru na yeye wa kuamini anachokitaka. Kazaliwa hivyo, amesoma hivyo, anaamini hivyo, na anakiri kwa moyo kwamba akimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ufalme wa Mungu atauona. Alafu wewe unaenda unamwambia usiseme hivyo. Wewe nani mpaka umpangie mtu asiseme hivyo? Hiyo amri umeipata wapi? La msingi kibusara, mvumilie. Mvumilie tu. Kama unampenda muhurumie, muhubiri kwa busara na hekima, atakuamini kwamba Uislamu dini. Na mimi hali kadhalika ninaposema Muhammad ni mtume, Yesu si Mungu, mchungaji ananivumilia. Ndio maana unaona tumekaa nao hapa, wanatuvumilia na wao. Sio kwamba hawaumii, wanaumia na inauma na inakera kiimani. Lakini mchungaji, askofu anafika sehemu anasema wacha nimvumilie, ndio maisha. Iko siku nitakuja kumpata Muislamu mmoja nitambatiza, mambo yaende mbele. Basi maisha yanakwenda. Sasa isije ikafika siasa ikatujengea uadui, ikatujengea chuki, tukashindwa sisi kutoka majumbani kwetu kwenda kutafuta riziki. Haya ndio tunakuja kuyajadili. Lingine la tatu, kumekuwa na watu wanalalamika. Tufike sehemu tuwe wa kweli wa Tanzania. Hebu niambieni, katika Afrika nchi yenye maisha mazuri Afrika, Afrika gani? Ili tumlaumu Samia kiuwazi, nionyesheni Afrika yenye maisha. South Africa tumefika, mimi nimefika. South Africa wenye maisha ni wazungu, na waliojenga South Africa ni wazungu. Waafrika wote meno nje. Kuna maeneo Afrika Kusini hata polisi anaogopa kufika, watu walivyoasi. Wanashindia bange, wanakula bange, wanashindia unga, wanakula unga. Hata polisi ya kanyagi. Tanzania hatujakuwa na ushenzi wa namna hiyo. Hawa Tanzania wote wanaokwenda Afrika Kusini kutafuta maisha, hebu muwaulize, waongo. Haki ya Mungu, ukienda utawahurumia vijana wenu, wanaishi maisha magumu sana Afrika Kusini. Hali mbaya. Ukimkuta Mtanzania mwenye maisha kule Afrika Kusini, kazi yake ni shushaini, anaosha viatu. Huyo ndio asema na maisha mazuri kweli na kinyozi. Hao ndio watu wenye maisha mazuri Afrika Kusini. Wengine wote meno nje, hali ngumu. Sasa tunapolaumu Tanzania, tuonyeshane nchi yenye maisha ya Afrika kuliko Tanzania. Ni Afrika ipi? Leo Tanzania wanamlaumu Samia na serikali yake. Watanzania tuwe wa kweli. Mzee Magufuli amefariki, Mungu amrehemu. Ameacha miradi mikubwa sana nchi hii. Mfano kama bwawa la umeme, mfano kama reli ya mwendo kasi. Leo hii nataka nikwambieni, mimi nilikuwa Kigoma kama mwezi mmoja. Reli ya mwendo kasi imeshaanza kutoka Uvinza inakwenda Kigoma, inakuja huku. Naamini baada ya miaka mitatu ile reli itakuwa imefika Kigoma, itakuwa imefika Mwanza. Sasa hivi tuna treni ya umeme inatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Huyu hapo bwana amekuja jana, kaondoka saa ngapi shehe? Saa 2:30 kaondoka Morogoro, 3:50 na ngapi yuko Dar es Salaam amelala, ambaye bwana nishafika niko hotelini. Hivi nakula. Hivi miaka mitano tulikuwa na usafiri namna hiyo? Ilikuwa ukitoka hapa kwenda Morogoro ni masaa 5 6 unafika hoi mgongo. Lakini tunakwenda. Angalieni barabara zilizopo Dar es Salaam zinazofumuliwa. Rais anafanya. Angalieni mazahanati, nendeni vijijini. Sisi kwetu kule Mbeya, Mwakaleli, Tukuyu. Yule pale Mnyakyusa mwenzangu anaijua Tukuyu yule kwao. Muulizeni, atakwambia ni mabadiliko. Umeme kila kijiji. Sifanyi kampeni, uchaguzi umekwisha. Siko kwenye kampeni, lakini tuzungumze ukweli. Angalieni mfumo wa elimu. Sasa hivi Tanzania mtoto wako kama hataki kusoma, hataki tuye kwa kiburi. Lakini sasa hivi elimu ni bure kuanzia standard 1 mpaka kidato cha 6. Bure. Hata kama utasema elimu hiyo sio quality, lakini uwezo ukawa sawa na mtu aliyemaliza kidato cha 6 na wewe darasa lako la 7 la 4 la kungaunga, mtakuwa sawa. Ni elimu bado. Sasa hayo ndiyo inayotakiwa serikali isimamie. Hayo ndio inatakiwa serikali isimamie. Juzi nimeona CAG anaeleza kuhusu wizi au upotevu wa pesa za serikali kwenye taasisi za serikali. Ili jambo wa Tanzania tuwe wa kweli, tulizungumze kwa haki. Hivyo nataka kuniambia watu milioni 70 wanaweza zikapita pesa mikononi mwao wasidokoe? Hao watu wote ni malaika? Viongozi wa dini semeni ukweli. Hivi kanisani na msikitini angepita CAG kungekuwa salama? Tuseme ukweli, misikitini sisi paka ngumi huwa zinapigwa kwamba imamu onesha sadaka hapa tuioni. Ngumi kabisa, watu zinatembea bakola. Kuna baadhi ya makanisa yamegawanyika, tunayajua, hatutaki kuyataja. Sadaka, chanzo ni sadaka. Sasa hili swala la pesa, ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania hawa milioni 70 hawawezi kuishi kama malaika, na ndio maana Mungu akatengeneza moto na pepo, akijua wanadamu ni waasi. Wale watakubali kumtii Mungu watakula mema ya nchi, watakao mkengeuka Mungu watakiona cha moto kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Kuna vitu lazima tuvikubali, vipo katika maumbile ya mwanadamu, haviepukiki. Wachungaji mnasema kila siku makanisani mpaka mnalia, mashehe kila siku msikitini mpaka watu wanalia, lakini wallahi na hapa Mungu ni shahidi, watu hawaachi wizi, watu hawaachi uzinifu, watu hawaachi uongo na uchawi ukiwemo, watu hawaachi. Kuna vitu lazima kama Watanzania lazima tuvijadili, tuwakemee watu waache mara moja, waache mara moja kwa usalama wa nchi na taifa. Na hapa tunazindua mabwana, kampeni hii ndio tumeanza nchi nzima, doa to doa hiyo. Tunahitaji amani, tunahitaji uhuru wa kusema, tunahitaji umoja wa kitaifa. Haiwezekani sasa imefikia wakati wewe kama ukiwa hapo mchungaji, msimamo wako kuhamasisha watu wapende serikali au waishi kwa amani, anakuja mtu anakuambia wewe mnafiki bwana, wewe hatukutaki, wewe chawa. Imefikia uadui sasa kwamba yule Chadema, huyo CCM. Hatuwezi kuishi maisha ya kihuni ya namna hiyo. Hii taifa letu wote tukae kama watoto wa baba mmoja mama mmoja. Kwa ni lazima kama viongozi wa dini tutoke tukakemee na tutangaze haki na ukweli. Kazi ya serikali inaeleweka, kazi ya siasa inajulikana. Uchaguzi umekwisha, watu tukae chini sasa, tuiache serikali ifanye kwa maslahi ya nchi. Wakishindwa sasa serikali, Samia akichemka yale aliyotuambia 2030 ni kesho tu kwa mtu anayeshiba, wala hii sio muda mrefu, ni kesho tu kwa mtu anayeshiba. Kwa ndugu zangu, haya ndio tumekuja kuyajadili hapa. Na vile vile kumekuwa na mchezo mbaya sana kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anatukana rais, anatukana familia yake. Jamani, hebu jifikirie kama ni wewe ndio kiongozi tunakufanyia hivyo, utajisikiaje? Jadili tu kama ni wewe unazalilishwa kwamba askofu fulani mwizi au mchungaji fulani mwizi, wewe na mke wako wezi, hivi utajisikiaje? Kuna mtu mmoja alimsikia anasema Abduli sijui mtoto wa Samia, kwamba yeye ndio anaongoza task force ya kuteka watu. Sasa mimi nikajiuliza, Abduli ni raia. Huyu askari anayekwenda kusaluti kwa Abduli, kumpigia saluti ili ateke watu, ni askari wa namna gani huyo? Abduli raia, hata bunduki hajui kuishika. Abduli ni raia, hata mguu pande hajui. Abduli sio mwanasiasa, Abduli sio kada wa Chadema wala wa CCM. Abduli hata mwenyekiti wa mtaji agombea. Haya, hiyo siasa Abduli kaifanyia wapi? Kwa maslahi ya nani? Kama kuwa na maisha brother, mtoto wa rais hawezi kuwa anavaa yeboyebo kila siku anawaambia. Mtoto wa rais hawezi kukaa Magomeni au Manzese, haiwezekani. Uwanja wa Fisi, haiwezekani. Hivi maaskofu nikuulizeni tuwe wa kweli, kwa maisha mlionayo nyinyi, we mtoto wako anaweza akawa anazurura uwanja wa Fisi pale Manzese, uwanja wa Fisi, huyu mtoto wa askofu fulani, utakubali kweli? Utakuwa ni mtoto sikibaka, umezaa shetani. Kwa mapato tu mlionayo, kwa sababu mtu akisema mmenunuliwa hivi, unaweza kununua maaskofu hao? Ama maaskofu wana maisha au wachungaji wana maisha yao. Unaona, wote wana maisha yao. Hakuna mchungaji mwenye njaa hapa, wote wana maisha yao. Sasa hebu tulizane nyinyi maaskofu na wachungaji, maisha yenu yote hapo kwenye fungu la 10, sadaka na zaka, ndio maisha ya viongozi wa dini. Maisha ndio maisha yenu, sadaka na zaka, ndio ukweli. Sasa hebu niambie, mtoto wako wewe kama askofu Anaweza akatembea na bajaji au na bodaboda? Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima awe na maisha. Kwa mambo ya kujadili watoto wa viongozi kwamba mtoto wa fulani ana maisha, maisha ni haki yake ya msingi kabisa. Hata mimi Mwaipopo babangu aweze kuwa rais wa nchi, alafu eti mimi nimepanga chumba kimoja Buguruni, takuwa sina akili. Hapo hapo hata baba atasema mtoto sikumzaa mimi, wewe ni mwanaharamu. Kwa ndugu zangu, haya ndio tunakuja kuyajadili hapa. Viongozi wa dini ni watu muhimu. Nyinyi mmetawala nyoyo za watu. Nyinyi mmetawala nyoyo za watu. Naogopa mtu anayekamata moyo wa mtu. Nyinyi mna uwezo kumwambia hata John Heche kaa chini na kakaa kasikiliza. Mna uwezo wa kumwambia Tundu Lissu kaa na kasikiliza. Una uwezo wa kumwambia makamu wa rais, hata rais wa nchi. Rais, kwa heshima nilionayo na ulionayo, naomba unisikize mheshimiwa rais, na nakupa nafasi ya kukusikiliza kama kiongozi wa dini. Kwa tusivunje heshima yetu kwa kuwafurahisha wanasiasa. Lazima tulinde heshima yetu. Sasa wachungaji ni wengi, tumekubaliana atapita moja moja hapa ajitambulishe, au sivyo mabwana? Moja moja atapita ajitambulishe kanisa lilotoka na eneo na jina, alafu mada itaanza kupelekwa au kujadiliwa dakika 5 5 na askofu na wachungaji. Naomba nianze mkono wangu huu, tuanze mchungaji, naomba uje usalimie na ujitambulishe baba. Karibu sana. Karibu mzee wangu.
Kwa jina langu naitwa Justin, kanisa la Pentecoste Mlandizi, ndio nimetokea huko.
Asante sana mchungaji. Jamani, ndugu yetu katoka Mlandizi, anastahili sifa. Mlandizi ni mbali, mkoa wa Pwani. Karibu sana mama. Karibu mamangu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mary Salehe Mfinanga, nimetokea Madafu Kichangani, kanisa la Hope Restoration Ministry.
Asante mama. Mama, Mungu akubariki. Asante sana mama yangu. Tunataka kina mama kama hawa. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Sayuni Jeriko Mwakatobe, natokea kanisa la Hema Faraja Madafu, karibu na Mlandizi.
Asante sana mama. Mwakatobe mtu wa kwetu huyu mama. Haya, mchungaji anayefuata. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Samuel Lawrence Danda, ni mchungaji wa Hema ya Faraja Blessing Center, niko pale Madafu. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina. Asante sana baba. Karibu mtumishi. Jamani, mmeona wachungaji ambao wamesacrifice maisha yao kwa ajili ya taifa. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Samson Leonard Berege, natokea kanisa la Hema ya Faraja Visiga Madafu Kibaha Pwani.
Asante sana. Visiga ni mbali sana jamani. Karibu mchungaji. Mungu awatie nguvu na wasimamie mzidi kutumika.
Naitwa Mchungaji Ernest Mkonya wa kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania. Nimetokea Kivule. Asante.
Asante sana Kivule. Jamani, karibu baba. Karibu. Mungu awasimamie sana wachungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Daudi Johni. Nimetoka kanisa la Pentekoste Mwak, lipo hapo Mlandizi. Amen.
Asante sana, poleni. Asante sana. Jamani, watumishi hao wamejitolea kweli kweli, wametoka mbali sana. Mlandizi sio karibu. Hawa ni watu wa kuangaliwa kwa macho mawili na kuwatia moyo na kuwatia nguvu. Hawa wamejitoa kwa ajili ya taifa kama alivyojitoa Yesu Kristo kwa ajili ya watu ili ulimwengu ukombolewe. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Oresto John Kimbe. Mimi ni mchungaji na makamu mwangalizi wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God Ukonga. Mungu awabariki sana.
Asante. Ndugu zangu, ni kiongozi mkubwa, kiongozi mkubwa sana huyu. Makanisa ya Kipentekoste, Tanzania Assemblies of God, Tanzania nzima ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana. Karibu mkuu, njoo kae huku. Kaa hapa, kaa hapa mwenyekiti. Njoo, kaa hapa bwana, high table. Kiongozi mkubwa sana huyu.
Kaa hapa high table mkuu. Kaka pale kwa kakaangu. Kaa huko bana, kaa nikionga. Njoo mamangu, njoo, karibu mama. Karibu mama.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Naitwa Mchungaji Teresia, natokea pale wilaya ya Temeke, Mtoni Mtongani. Niko kanisa la Pefa. Mbarikiwe.
Asante mama, kanisa la Kefa, karibu sana. Karibu mtumishi.
Okay. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Mpoki Isote, nimetokea Kitunda, kanisa la RGC. Mungu abariki sana.
Amina, asante mzee wa Kitunda, asante sana. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Sixbert Gama, natokea Chanika Zingiziwa katika kanisa la Sayuni Prayers Mission.
Asante, karibu, karibu sana mchungaji. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Mchungaji Joseph. Tunachunga kanisa la EAGT. Amen.
Asante, karibu sana. Na bila kusahau tunaye mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation, Sadiki Kasim Godigodi, Tanzania Peace Foundation, karibu uje usalimie. Tunaye Tanzania Peace Foundation, Sadiki Kasim Godigodi.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi na salamu yetu ya Tanzania Peace Foundation. Nikija kama hapa nasema amani, mliopo mnaitikia maisha Mtanzania. Na nikisema maisha Mtanzania, wote mnaitikia amani. Amani, maisha Mtanzania.
Maisha.
Asanteni sana, jambo zuri hili.
Naam. Asante, asante bwana Kasim Godigodi. Haya, sasa tunakwenda upande wa pili. Tutaanza na mkono wangu huko. Karibu baba mchungaji kwa ajili ya kujitambulisha ili tuweze kumaliza dakika 5 5. Asante, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Asalamu alaikum. Jina langu naitwa Ayubu Zoa Mwamanga, natoka huduma ya Jesus Deliverance Ministry Vingunguti. Asanteni.
Asante, asante mtumishi Ayubu. Karibu baba mchungaji kwa ajili ya utambulisho. Karibu sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Elias Rafini, ni mchungaji wa kanisa la Five Point Church, karibuni Chalinze.
Asante mzee wa Chalinze huyo, asante. Tunahitaji viongozi wanaojitambua kama hawa. Nchi inahitaji ili iponye. Mtu anatoka Chalinze mpaka Dar es Salaam, si jambo dogo. Ni uzalendo uliotukuka, ni imani iliyotukuka na ni iliyoandaliwa. Kwa hiyo tunahitaji watu wa viongozi wa dini kama hawa wasiojifungia ndani. Karibu baba mchungaji. Karibu sana mzee wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Askofu Clement Daniel Masanja, ni askofu wa jimbo la Dar es Salaam na Pwani kwa kanisa letu la Glorious Gospel Church, natokea Bomba Mbili Majoe. Mungu awabariki.
Karibu sana mzee wa Majoe. Karibu baba, karibu sana. Haya, tunaendelea jamani. Mchungaji mwingine kama wako wengi sana. Mchungaji wako wengi sana sana. Maskofu wao watakuwa mwisho kuji-introduce. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Langu jina naitwa Nemes Charles Mloka, nimetokea Kinyerezi, ni mchungaji wa kanisa la Bread of Life.
Asante, karibu sana mchungaji. Karibu sana. Karibu mama yangu, njoo kwa ajili ya utambulisho ili tuweze kumaliza sasa. Ataanza askofu mmoja kuja kutoa mada. Karibu mama yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina yangu naitwa Esther Hassan Ali, natokea Kinyerezi katika kanisa la Bride of God Church. Karibuni sana Kinyerezi.
Asante mama Kinyerezi.
Asante, asante, asante sana mamangu. Mungu akutie nguvu. Kinyerezi sio mchezo. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa majina naitwa Peter Mkumbwa, natokea kanisa la Bethany Holy Church pale Kinyerezi. Amina.
Asante sana. Jamani, Kinyerezi Mungu anaipenda. Na wachungaji wengi wazuri, wachapakazi. Karibu wachungaji. Tunahitaji Tanzania namna hii, Tanzania mpya, sio Tanzania ya majungu. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Amoni Daudi Kigula, ni mchungaji wa kanisa la Sayuni Pentecost Church, niko Kitonga kule karibu na Chamanzi. Amen.
Asante mtumishi wa Mungu, asante sana baba, asante. Karibu mama, karibu mama yangu. Njoo jitambulishe mama. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea kwenye podium. Sogea mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi ni mchungaji kutoka kanisa la Winners Chapel, ninaishi Magole na nimetokea Magole. Karibuni sana Magole.
Asante.
Amina.
Asante mama, eh? Asante mama yangu. Asante sana mama, Mungu akutie nguvu. Karibu mchungaji. Karibu sana baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Raymond Richard, natokea Kongowe, ni mchungaji wa kanisa la Injili ya Wanafunzi Tanzania. Mungu awabariki sana.
Amina, asante. Mtumishi, karibu sana. Karibu sana. Nimefurahi kukujua. Asante sana. Karibu mchungaji. Na.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Zakaria Onesimo Chalo, natoka Mapinga Bagamoyo, katika niko chini la kanisa la Word Alive Center. Karibuni sana.
Asante baba. Asante sana. Mapinga Bagamoyo sio mchezo. Ni mbali, ni hatua kweli. Mbali sana. Mbali sana sana sana. Mnatutia moyo sana wachungaji. Karibu mama. Karibu mamangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Tumaini Mwalusama, mama mchungaji kutoka Pugu Stesheni.
Asante mama. Ni Mary Mwalusaba kutoka Pugu Stesheni. Karibu mamangu. Karibu, tukija hapa kidogo sauti tuongeze ili vyombo viweze kukuchukua vema. Karibu mama, karibu mama, karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mchungaji Nabii Malkia Tumaini Wakawaka. Kanisa liko pale Gereji Ubungo, nyuma ya Sheria Victoria, lakini pia ni muimbaji wa nyimbo za serikali. Baba, tunamuombea rais wetu, umlinde, umuhifadhi, umbariki, umpe maisha marefu. Mungu awabariki.
Asante, asante. Asante nabii, asante sana mama, asante. Karibu sana mama, karibu sana. Asante, asante sana. Nabii Wakawaka huyo. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mchungaji Godfrey Faustini, ni mchungaji wa kanisa la Nazareti Christian Church Ministry. Nimefurahi sana kuwaona na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina baba, asante sana. Asante sana mchungaji, asante. Asante sana. Karibu baba mchungaji. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Justin Sedekia, ni mchungaji wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania, tawi la Kinyamwezi Pugu. Mungu awabariki.
Asante sana mzee wa Pugu, mchungaji wa Pugu. Karibu baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Albert Spiliano Damiano, ni mchungaji, niko pale Pugu Kinyamwezi, kanisa la MMPT. Amen.
Aya, sasa nafikiri hao ndio wachungaji tulionao. Walioko mbele yenu hapa ni maaskofu na mashehe, Hawa walioko mbele yenu ni maaskofu na mashehe. Sasa kwa sababu maaskofu ndio wapeleka mada, si ndivyo jamani? Kwa yale ndio yasema, watakuja watoe maneno kwa kila askofu dakika 5 5. Nafikiri zitakuwa zinatosha. 5 5, na tutampa kiongozi na yeye dakika 5 aje atoe mada. Kwa hiyo karibu baba askofu kwa ajili ya kusema. Karibu sana.